Ni wadi namba 5 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni, ambapo hapo jana majeruhi hawa watano walifikishwa hapa licha ya kwamba mmoja amesharuhusiwa, na wenyewe wanaeleza namna ambavyo walipitia kadhia ngumu tangu wakati wa ajali, kutibiwa katika hospitali ya wilaya, lakini pia kuhamishiwa hapa.
Tulikuwa tumemaliza kuongea kwamba pana mwendo huu ni mkali sana, kwamba tulikuwa kwenye kona.
Nilikuwa nimelala, nilivyokuwa nimelala na treni ilivyopinduka mimi sikujua. Nilijisikia tu nimefinywa na kioo. Nikaomba msaada, wakaja wakanivuta wakanitoa, mkono ukawa umeachia. Hali naweza kusema ni nzuri tofauti na wakati ule nilivyokuwa nimeanza kupata ajali.
Hospitali ya wapi Uvinza. Tukapatiwa matibabu pale baadhi, ndipo kupandishwa gari tukaletwa huku. Hata tulipofika hapa tunashukuru matibabu yanaenda vizuri. Kumbe vinaonyesha kwamba nimevunjika mfupa huu hapa. Sasa utaratibu ndo tunasikilizia.
Masanja Kadogosa ni mkurugenzi wa TRC nchini ambaye amefika hapa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni kutoa pole na kueleza namna ambavyo serikali itawahudumia huduma zote.
Lakini mpaka sasa unavyoona kuna watu wanne wako hapa hospitali yetu hapa ya Kigoma, lakini Uvinza kuna watu sita, na wote kwa ujumla sisi tunashukuru kwamba wanaendelea vizuri sana. Lakini kama nilivyosema, nilivyokuwa nazungumza na wagonjwa, serikali kupitia shirika la reli tutachukua gharama zote kutibiwa kwao mpaka watakapopona. Lakini baada ya kupona, najua wengine wanakuwa wanaenda Dar es Salaam, tutachukua gharama za kuwasafirisha mpaka majumbani kwao. Wa uchunguzi ambao wameshaanza tangia jana, kwa sababu jue njia tumefungua usiku. Treni ya abiria ya Deluxe imepita usiku.
Kwa jinsi ambavyo tumeongea na mtaalamu daktari bingwa wa upasuaji wa mifupa, anasema wote watahudumiwa hapa hapa, hakuna ambaye ataweza kupelekwa mbele zaidi.
Ni ajali iliyohusisha mabehewa manne kati ya 12 katika gari moshi ya Kigoma Dar es Salaam iliyoanza safari mapema hapo jana kabla ya ajali hiyo usiku eneo la Kazuramimba wilaya ya Uvinza. Kumbukumbu mbaya ya ajali kama hii iliripotiwa takriban miaka 6 iliyopita katika eneo la makutano ya reli na magari pale Kahabwa na kuua watu 10 na 17 wakiripotia kuwa majeruhi. Ni manusura Mwenyezi Mungu, unaweza ukasema ajali hii haikuwa na kifo chochote. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.